Asante.
Mambo poa.
Poa, vipi? Vipi? Chuchunge wangu yupo?
Ah, unamzungumzia Sabra? Sabra toka jana jioni alipata kichwa na hajarudi mpaka sasa.
Se. Toka jana.
Ndiyo.
Se. Nimejitahidi sana kumpigia simu na mtumia SMS lakini hashiki. Kwa hiyo nikahisi labda kuna tatizo.
Hapana, lakini kiukweli mimi mwenyewe toka jana nampigia simu mpaka leo hapatikani. Na Sabra kwa jinsi alivyo, akiwa kazini hataki kabisa usumbufu. Kwa hiyo sasa hapo cha kukusaidia, labda nikupatie binti mwingine uende naye.
Unajua madam, Sabra ndo mwanamke pekee ambaye namuelewa zaidi hapa. Kiukweli yule mtoto ananikosha sana. Kwa hiyo kuhusiana na mtu mwingine bado sijafikiria.
Basi sawa, hapo hakuna namna, inabidi tu kumsubiri mpaka atakaporudi. Mimi nitakutaarifu.
Na nadhani karudi sanga.
Kiukweli sijajua.
Sawa, hamna shida, nitarudi baadaye.
Sawa, karibu.
Asante. Haya. Uwe na siku njema.
Sawa.
Huku mtaani kwetu wadada wamevurugwa, wanacheza chura na wala
Yaani shoga yangu, kilichonikuta yaani hata kwa hadisia hakifai. Kuna mkaka anaitwa Chibu, yaani huyu ni sungura matope shoga yangu. Yaani nisingepata nafasi ya kukimbia, sijui saizi ningekuwepo wapi. Yaani kweli Mungu anasaidia.
Na alisema anakupa hela.
Eh, anasema ananilipa.
Kwa hiyo wewe kilichokushinda ni?
Kichonishinda nini? Wewe unaweza?
Sikiliza nikwambie. Maji ukishavulia nguo huna budi kuyaoga. Na hii ni kazi kama kazi nyingine, na umeichagua mwenyewe, hakuna hata aliyokulazimisha. Kilichokufanya ukimbie ni nini? Mimi nawaangalia sana mule ndani. Sikiliza nikwambie, yani ingekopo mimi, haijalishi Buza wala kwa Mpalange, mimi nikipita tu.
Aisha tena.
Wewe unachukuliaje kwanza? Yaani mule ndani mule hamna tena anayenishinda. Yaani sijamuona wa kufika level yangu. Nawaangalia sana. Sasa nisikilize. Nipe hizo namba za huyo bwana.
Namba yake tu. Namba yake nitakupa.
Sawa. Haina shida. Limeisha.
Haya, we jinadi tu hapa.
Sikilizia matokeo. Sinaga shombovu.
jamani, danguro danguro la mtaa hili danguro na wala na stara wanazaula kama jalala. Oh,
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Yaani unaniuliza nilikuwa wapi kama nani yani? Kama nani yangu?
Samahani kama nimekukwaza Sabra. Lakini toka jana nimejaribu kukupigia simu na kutumia SMS lakini haujibu chochote. Mimi kama binadamu nikajisikia vibaya, na hata hapo unavyoniona natokea pale kwenu kwenda kukuulizia. Yaani nashindwa kuvumilia.
Yuzo. Nimekwambia pale nyumbani kwetu usije kama hujanipa taarifa. Unataka uniharibie kazi?
Unajua nini Sabra? Yaani muda mwingine najikuta tu nakuwa hivyo, nashindwa kujizuia. Na sababu wewe unaijua. Sabra, mimi ndo mwanamke pekee ambaye unaniweza kwa sasa hivi. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye unanifanya nijisikie mimi Yuzo. Kwa hiyo unavyonifanyia hivyo vitu najisikia vibaya. Angalia, nimetoka hadi nyumbani, hadi nimesahau masharti yako, nimekuja kukuulizia hapa.
Yaani unavyonisumbua hivyo unanikera, unanikwaza, huwezi kuamini yani. Mimi nipo kikazi zaidi na sio kimapenzi kama unavyofikiria wewe. Sawa? Yaani kama unanihitaji mimi kikazi, hayo mambo mengine unayohitaji wewe mimi siyataki. Na nakwambia hivi zaidi ya mara tatu mara nne. Nipo kikazi zaidi babangu. Alafu Usiwe unakuja nyumbani bila taarifa. Narudia hili kwa mara ya mwisho. Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwetu pale bila taarifa. Nadhani umenielewa.
Wakuu, kiukweli nahitaji sana mniongezee nguvu. Nahitaji hizi nguvu ili mradi niweze kukamilisha kazi yenu. Vinginevyo mimi nitashindwa. Mpaka hivi sasa nimeshatoa kafara nyingi sana, lakini naona inakuwa ngumu sana nyinyi kunipa mimi hizo nguvu.
Chibu, sawa, hizo nguvu tutakupa, lakini unahitajika kutoa sadaka zaidi isiyopungua wanawake watano wajawazito.
Watano tena. Ah, hii kazi itakuwa ngumu. Hii kazi mimi itanishinda jamani. Ah.
Kumbuka, hii ni amri na sio ombi. Na ulivyokuja kujiunga na chama chetu, tulikupa masharti, ukasema utayaweza. Kwa hiyo sisi tunatoa amri, wewe unahitaji kutekeleza.
Basi sawa, mimi nitashukuru hata kwa hicho kidogo mtakachonipa.
Umekuwa rafiki yangu kwa muda huu mchache ambao nimekufahamu, hasa ninavyofika pale kwenu, lakini natamani nipajue vizuri pale kwenu, yani mnaishishije maisha yenu, yani ili na mimi nijue, yani maana inaonekana kama kuna vitu haviko sawa kwenye upande wenu. Kuna shida gani pale?
Yaani pale tunaishi maisha ya shida. Ndio maana muda mwingine mimi namwaga tu nitoke kisirisiri niende nikadange tu nje. Yaani bosi mwenyewe kwanza mshahara nalipa mdogo. Ndio yaani hata ikizi katika mahitaji yetu. Yaani kitu kingine ushangaa pale mtu akibeba mimba anaondoka tu ghafla, hujui sababu ni ipi.
Hapo hapo kwenye mimba hapo umesema mtu akipata ujauzito kuna mazingira ambayo huyaelewelewi, yaani inakuwa kwaje?
Mazingira yanaondoka pale si wenyewe tuyaelewi. Itakuwa kuna chanzo.
Vipi? Shida nini?